Niliko nako, ili hata nikivaa kama nilivyovaa hivi nipendeze. Wapo watu ambao walitamani kuwa na miguu kama mimi, wana miguu mbata, mwingine huko huku, mwingine huko kule. Siwezi kusema kitu, ni Mungu aliwatengeneza, ana makusudi nao. Mimi amenitengeneza hivi nilivyo ni kwa sababu ana makusudi na mimi. Hajanifanya niwe ndisamu niwasumbue mabinti ya watu, hajanifanya niwe ndisamu nisumbue wake za watu. Nisikilize nikwambie, ukiona umeshindwa kutulia na mume wako, hilo ni pepo. Pepo limeingia ndani ya mtu, watu wameharibiwa maisha yao. Sikiliza, wapo wanaume ambao hawajatulia na wake zao, kutwa kucha wanawaza kuchepuka, wanafuatilia mabinti wadogo wadogo. Nataka nikwambie hivi, Mungu alikupa mke mzuri, lakini unamdharau kwa sababu sio wewe. Hilo ni pepo, hilo ni pepo. Po. Mtu mmoja akasema kuna pepo nyigu na kuna pepo siafu. Haleluya. Bwana atusaidie. Jioni ya leo tumekuletea habari za Yesu ambazo ukiziamini mambo yanabadilika. Nisikilize nikwambie, ninayesema na wewe siku hivi, nilikuwa nina pepo la ulevi, nilikuwa nina pepo la wizi, lakini baada ya kukutana na huyu mwanaume Yesu, siibi tena, wala sinywi tena pombe, wala silewi ulanzi. Ninahubiri Injili, nimelewa na Roho Mtakatifu. Ndio maana ninaimba, ndio maana ninagaragara, ndio maana ninaluka, ndio maana ninacheza mbele za watu. Sikiliza nikwambie, wapo watu ambao wana mapepo, mapepo yamewaficha aibu, wanacheza zile nyimbo za ambazo hazina heshima, wanavua nguo mbele za watoto wao, wanaanza kusema puku tuku puku tuku puku tuku puku wakapo kutuku pige ndio. Nataka nikwambie hilo ni pepo limeondoa aibu. Siku moja nimefika mahali fulani, nikawakuta watoto wanacheza nyimbo hizo, hadi nikashangaa, nikashika kichwa hivi nikasema, mama yangu tulafuye. Watoto wadogo kabisa, kanashika kiuno chini, eti nacheza kama mama, nacheza kama mama, ona kenge ngenge ngenge ngenge, wewe cheza weka mama ye, kanabinuka hivi chini, yani afu kanaweka makalio juu, afu kanatingishika tu, eti nacheza kama mama. Mapepo yameharibu hadi familia, mapepo yameharibu ndoa, mapepo yameharibu biashara za watu. Nataka nikwambie jioni ya leo, tumekuletea kiboko cha mapepo, tumekuletea kiboko cha mapepo. Biblia inasema Yesu alipofika pale, alipokutana na yule mtu aliyekuwa amepagawa, Biblia inasema mapepo yenyewe yalisalenda, yakakimbia mbele yake, yakaanza kupiga kelele, yanasema Yesu, tuna nini na wewe? Usituamuru kwenda Simoni. Oh, yakaanza kuomba toba na msaada, lakini ndani yako yamekaa yametulia, yanakupelekesha. Leo twende wapi? Kwa Juma. Kesho kwa nani? Kwa Hadija. Yapo manaume ambao Mungu amewasaidia, yamepewa shepu nzuri, yamepewa na kipato, lakini hayana heshima. Hayana heshima, maana yana mapepo. Yakiwaza muda wote, yamekaa kazini. Yaani hajawahi kutuma message kwa mke wake, baby, mke wangu nimekumisi, linatuma kwa sikujua. Baby, yani nakwambia, ngenge, yani nakwambia pepo. Pepo toka. Haleluya. Hebu punga mkono namna hii kama unabarikiwa sana. Watu wa Mungu nisikilize nikwambie. Mapepo ni mabaya. Mapepo yanapoingia ndani ya mtu hayaonekani. Yako mapepo yanalandalanda barabarani. Hata hujakosea, yayo yanaingia kwa mtu yote. Yayo hata kama hujafanya lolote lililo baya, yenyewe hayakai kwenye miti, hayakai mahali ambako hakuna mtu mwenye uhai. Yanatamani kukaa kwa mwanadamu, na likiingia kwa mwanadamu linabadilisha. Sikiliza, wako mabinti wamevamiwa na mapepo, hawawaheshimu wazazi wao, hawaheshimu familia zao, hawawaheshimu. Wakishauriwa hawataki kusikia, ni kwa sababu ni mapepo yameingia ndani. Nataka nikwambie jioni leo, ukimwamini huyu Yesu anaenda kubadilisha. Sikiliza, ndio maana hata wazazi hawakupendi, ukiomba kitu hawakupi, maana una mapepo ya dharau na kiburi. Umekuwa kidogo unajifanya una mazegembe makubwa, una mzaro hadi baba na mama.
Hapo.
Maana kuna watu wengine wamebadilisha na mitembeo.
Mapepo yanapelekesha watu. Haleluya. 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 Jioni ya leo yupo Yesu mahali hapa. Yuko Yesu mahali hapa. Yeye anayebadilisha. Sikiliza. Wapo watu ambao nimekutana nao, ananiambia mchungaji, nishauri nifanye nini niache pombe? Nimejaribu kuacha pombe nimeshindwa. Nimejaribu kuacha uzinzi nimeshindwa. Nimejaribu kuacha uasherati nimeshindwa. Nisikilize. Hivyo vitu pepo likiingia ndani hauwezi ukanasuka peke yako. Ni lazima umhitaji Yesu asimame na wewe. Nisikilize nikwambie. Nilisema tujaleta habari za dini. Unaweza ukawa na dini nzuri lakini ukawa bado na mapepo. Bado ukaendelea kuongozwa na majini ya mapepo. Bado ukaendelea kurogwa. Maana dini haikusaidii. Ila ukiona Yesu ndani ya maisha yako, Yesu atakusaidia. Yesu atakubadilishia maisha yako. Yesu ndiye anaweza akakuumbia moyo mwingine mpya. Akakufanya ukatulia na mume wako, akakufanya ukatulia na mke wako. Ni kwa sababu dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, ila wokovu tuliokuletea jioni ya leo ni mpango wa Mungu kukutafuta wewe. Ukimpokea Yesu leo, anakubadilishia maisha yako. Yale mapepo yanayokusumbua yanakimbizwa na Yesu, yanapigwa, yanapigwa. Rapo hikate yupo. Hey.